Kwa watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii lakini pia wanafuatilia sana maisha ya muigizaji Irene Uwoya, nadhani watakuwa wanafahamu ukaribu wake na Aristote jinsi ambavyo ulivyo, na mara nyingi amekuwa naye kwenye mishemishe zake za hapa na pale. Inaonyesha ni ukaribu wao umekuwa ni mkubwa siku baada ya siku. Na sasa kinachoendelea ni kwamba baada ya Aristote kuwa anamuongelea vibaya mtu yoyote, huwa wanahusisha na Irene Uwoya, kwa sababu mara nyingi wanasema pengine labda anatumwa na Irene Uwoya kumuongelea mtu vibaya. Na hata kwa upande wa Wema Sepetu imekuwa ni hivyo hivyo, watu wakisema kwamba Aristote anakuwa kama ngazi tu, lakini anatumwa na Irene Uwoya kumsema Wema Sepetu, which is kwake yeye ameamua kutolea uvivu juu ya hizi dhana ambazo zimekuwa zikiendelea mitandaoni na kusema pengine labda Irene Uwoya yeye ana tatizo na Wema Sepetu. Kwa hivyo hata watu wake wa karibu ambaye pia ni Aristote ameamua kuonyesha wazi ile chuki ambayo ipo. Na alichokifanya Irene Uwoya ni kuposti picha ya Wema Sepetu na kuandika ujumbe huu hapa ambao unasomeka: nimeona niongee na nataka niliweke hili wazi na kila mtu aelewe, since najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristote. Binafsi nimesikitishwa sana na maneno yasiyo ya kibinadamu yaliyotolewa na Aristote dhidi ya Wema. Watu waelewe kitu kimoja leo, sijawahi kumtuma Aristote amtukane Wema wala mtu yoyote yule. Sina ugomvi na Wema na sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia Aristote kuonyeshwa kukasirishwa kwangu, na niseme tu hiyo ni mihemko yake yeye, sihusiki na lolote juu ya hayo aliyoyaropoka ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikifurahii kwa kweli. Kingine, nichukue nafasi hii kukupa pole Wema kwa haya yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe ningejisikia kama unavyojisikia. Pole sana sana. Na zaidi ya Aristote, nathamini upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi na maisha yetu bila kulinganisha wala kushindanisha na yoyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mashindano na mtu. Asanteni wote, one love. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Irene Uwoya na kusema kwamba yeye anaheshimu ukaribu wake na Aristote, lakini angependa pia maisha yao yasiwe ya kulinganisha na watu wengine, kwa sababu tunafahamu Aristote mara kadha wa kadha amekuwa akilinganisha maisha ambayo anaishi Irene Uwoya na mtu mwingine yoyote ama star mwingine yoyote. Na hata kwenye haya mahojiano ambayo Aristote alikuwa akimwongelea Wema Sepetu, ni alikuwa katika kulinganisha Aristote yeye kwa upande wake ambavyo anaona Irene Uwoya maisha yake yalivyo luxury, na sasa hivi Wema Sepetu maisha yake kama yamekuwa down hivi, tofauti na vile ambavyo labda watu walikuwa wamemzoea na vitu kama hivyo. Yes, hicho ndio kitu ambacho Irene Uwoya amekiweka sawa. Hakuna tofauti yoyote kati yake yeye na Wema Sepetu, ni mihemko tu ambayo Aristote imetokea kwa upande wake. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.